Mkuu,
Ndio Mama Joani.
ile kazi ulionipa ya mamkwe wangu kuhusu nguo ya ndani nimeimaliza. Hii hapa.
Hapo ndio nakokupendea Mama Joani. Yaani wewe kweli ni mkubwa mwenzangu. Tena umeipata ile ile chafu. Hapa kazi imeisha. Na ndio maana kila siku nakwambia hiki kiti kinahitaji mtu. Na mtu mwenyewe ni mwanao wewe Joani. Kiti hiki lazima akalie Joani. Lazima Joani akalie kiti hiki. Umekuwa.
Mkuu, mbona kutoka ghafla? Kuna shida gani mkuu?
Mama Joani, kuna mtu anatufuatilia. Lakini nishamaliza kazi. Biashara imekwisha. Atajuta. Chekelea basi kidogo. Mama Joani.
Shikamoo mama. Halo. Niambie mshikaji wangu. Wapi hiyo? Ah, basi sawa. Sasa vipi unaweza ukatokea maskani hapa mimi nakusubiri? Ah, basi sawa, wahi basi ndugu yangu maana nakusikilizia wewe ujue. Ah, poa, usizingue basi. Haya. Lakini mzima harakati zinasemaje?
Mzima, niko fresh. Fresh tu.
Dah, bora sema askari wangu ulivyokuja, maana hapa yenyewe nilikuwa na ratiba za kuja mtaani kwako. Sema ulivyokuja utakuwa umenirahisishia mwanangu. Vipi mwanangu, mimi nahisi kama kuna tatizo mtaani kwako hivi.
Hakuna matatizo yoyote nyumbani.
Sawa, kwa kuwa wewe unaona kwamba kuna tatizo, ila mimi kama mshikaji wako wa karibu nahisi kama kuna tatizo, maana nilimuona tu bi mkubwa wako alikuja hapa na faza akaongea nini, ila sema maongezi yao ni kwa kama siyaelewi hivi. Faza yangu alivyogandishwa na mtoto mdogo, kusema kweli mimi sina amani kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nakushauri kuwa makini tu, wewe msisitize bi mkubwa awe makini na faza yangu.
Sawa sawa, nitamwambia mama, wala usijali.
Babangu jua sio mtu mzuri askari wangu. Yaani ninavyokuambia sio mtu mzuri namaanisha kwamba babangu katika mazingira ya uchawi yeye mwenyewe hafai ninavyokuambia.
Kwa nini Mtope ameamua kunieleza maneno kama haya? Anamaanisha baba yake na mama yangu bado anaendeleza upumbavu wao? Na hiki kitu anachozungumzia kina maana gani kwangu na kina faida gani?
He? Yaani mnashikana shikana kama wazungu. Hamna faida yoyote ya mapenzi ya kushikana shikana. Kushikana shikana tu. Hamfikiri chochote katika maisha yenu. Nataka mtoto.
Mama, usiwe na haraka, mambo yatakuja kukaa sawa tu.
Kwa hiyo mwanangu, au kutaki kumwacha huyu mwanamke, huyu malaya.
Mama, ina maana hamna suluhisho lolote zaidi ya mimi kuachika?
Kelele Naongea na mwanangu mtoto tumboni mwangu. Mpumbavu wewe. Wewe si mahali, wewe si mgumba tu. Tena funga mdomo wako mpumbavu mkubwa wewe. Wewe mwanangu, mpumbavu kabisa. Wewe.
Baba. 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 Kuna kitu baba kinanichanganya baba.
Kitu gani?
Hivi unaweza kuniambia kwamba mama Joan alikuja kufanya nini hapa nyumbani?
Kwani kuna matatizo kwa Mama John kufika hapa?
Hapana.
Sasa kumbe nini? Nakuuliza tatizo nini?
Ila mimi nataka nijue tu father.
Wewe mtoto. Wewe mtoto. Mimi nakuomba angalia mambo yako. Nakwambia fanya mambo yako. Tena nakuombea ukue kwa usalama, usikue na mambo ya watu. Nitakupika supu. Unanielewa vizuri?
Ndio father.
Tena uishi hapo hapo. Achana na mambo ya watu. Toka. Toka! Mwana Isaya, mbwa koko usio winda. Allah. Kuta vindevu imekuwa shida. Wewe mwenda wazimu nini? Tena wewe. Wewe subiri tu. Zamu ifike utanielewa. Bangi sijui. Allah.
Umeweka nini kwenye uchafu? Hizi si dawa hizi mke wangu. Shmita, una akili kweli mke wangu? Kumbuka shemeji yako kakupambania kivyovyote vile ili upone. Nakutafutia dawa leo unazitupa.
Lakini mume wangu mimi mambo haya yani siamini kabisa mambo ya waganga, mimi sitaki.
Eh? Unaipenda hii hali, si ndio hivyo?
Nimesikia mnagombana mwanangu na mwezio. Mshirikina sana mwanamke huyo.